Upatikanaji wa mahitaji ya msingi ikiwemo soko na usafiri wa mabasi ya wilayani na mikoani kwa wakazi wa kata ya Ramadhani, halmashauri ya mji wa Njombe, hutegemea kata ya NJOMBE Mjini ambako kumetenganishwa na mto Luhuji, hali ambayo inawapa changamoto kipindi cha masika kutokana na daraja walilolijenga kwa mbao kutokuwa imara. Hali hiyo imekuwa kero kwao kwa muda mrefu hadi kuamua kupaza sauti zao kuomba msaada wa kujengewa daraja imara litakalorahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa zao za kilimo.
Daraja inaweza kabebwa wakati wowote ule. Kuna kipindi fulani nilisikia tu kwamba kuna watu walidumbukia humo ndani, walikuwa wanavuka na pikipiki. Walitumbukia hapo kulingana nini na ubovu wa barabara. Hivyo imetoka kutengenezwa daraja hii muda sio mrefu.
Ilo mfumo wa mabangi ni hatari sana kwa vyombo vya moto, ila kwa kwenda kwa mguu tunakuwa na tunapita kiafadhali, tunapita kiujasiri tofauti.
Sababu hapo wengine wanapata kazi ya kwanza kuzunguka kule barabara nyingine, lakini hii barabara ina watu wengi na ni shortcut, kama shortcut ambayo watu wangepita wanafika mapema.
Pia hii njia ina watu wengi sana wanapita huku. Kama hivi limejengwa soko, watu wanatamani kuleta vitu vyao wanashindwa.
Wakazi hao wamesema wakati wa masika pia inakuwa hatari kwa wanafunzi kuvuka kwenda shule kwa kuhofia kuvutwa na maji.
Haya huku ni maeneo ya shule, shule zipo jirani, kwa hiyo unakuta watoto ni rahisi kupita huku tofauti na kuzunguka kule barabara ya lami.
Wanafunzi wanavuka na shule na shule inakuwa ni hatari kwao sana kutoka kuvuka daraja, maji yamejaa, daraja lenyewe limekuwa si imara sana kutokana na kupata ajali yote.
Kutokana na maombi hayo, kamera ya TBC imemtafuta mratibu wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA mkoa wa Njombe, Mhandisi Ibrahim Kibasa, ambaye amesema kivuko hicho kipo kwenye mpango wa ukarabati kupitia bajeti ya mwaka 2019-2020.
Tuliona haja sasa ya kujenga daraja hili la Ramadhani ambalo ni daraja kubwa kidogo, lina mita kama 25 hivi, nalo tunatarajia kulijenga mwaka wa fedha huu ili kupunguza hizo changamoto za wananchi ambazo wamekuwa wakizipata.